Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Akizungumza kwenye hafla ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ngazi ya taifa BAWACHA, mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Mbeya Bwana Masaga Kaloli amesema.
Tulikuwa tunategemea kivyovyote vile lazima ashinde mtu mmoja, na aliyeshinda wote tunakwenda naye kuhakikisha tunashirikiana kuijenga CHADEMA kubwa. Kama kuna watu wanaota ndoto za mchana wakifikiri CHADEMA inagawanyika, igawanyiki. Tutamsaidia mwenyekiti kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani, ndio azima yetu. Sisi ni wamoja na chama chetu ni wamoja. Uchaguzi wa kanda ulipoisha kuna wengine waliumia, lakini si hawakuhama chama. Ndio demokrasi. Na uchaguzi huu umeisha, watu wameumia, hakuna kuhama chama, tunasonga.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Bwana Joseph Mbilinyi amewasihi wanachama kuendelea kuwa na umoja ili waweze kutekeleza malengo ya chama na kuweka tofauti zao kando.
Uchaguzi umeisha kwa ngazi zote, kuanzia misingi mpaka taifa. Ndugu zangu, jukumu ni la sisi wote kuwa pamoja, tuwe pamoja, tusahau tofauti zetu zile za kwenye uchaguzi, ili tuweze kutekeleza yale malengo ya pamoja kama chama tunavyoelekea mbele, kwa sababu yale yote tunayoyasema, no reform no election, hayatafanikiwa bila umoja, kwa sababu sisi tunategemea nguvu ya umma, nguvu ambayo ni ya miongoni mwetu.
Naye makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake CHADEMA Tanzania Bara Bi Elizabeth Mwakimomo amesema lengo la chama hicho kwa ngazi ya taifa ni kuwatetea wanawake wote ambao hawapati haki zao.
Sisi wanawake wa CHADEMA tunaahidi mabadiliko katika nchi hii kwamba yatatoka baraza la wanawake CHADEMA, na tutakuwa mstari wa mbele kupambania haki za wanawake.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Kibo jijini Mbeya yanapofanyika mapokezi ya makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa, Rebecca Kinyunyu, ITV Mbeya.